Huu mstari unawahusu wote, watu wote wanaohubiri neno la Mungu, wanaohubiri Injili. Maana tunajua kabisa kanisa limevamiwa na watumishi wa uongo, kwa kiasi kwamba wamevaa sura kana kwamba ni sura ya watumishi wa Kristo, kumbe sio. Wao wanakuwa na malengo yao, lakini Yesu Kristo anawapa ole. Hii ole inalinganishwa na ile ole ambao walikuwa anawapa waandishi na Mafarisayo, yani watu ambao walikuwa ni watu wa dini sana, kiasi kwamba walikuwa wamewatwisha watu maagizo mengi ambayo hayakutokana na Mungu, lakini wao walikuwa hata hawayatendi, ila walikuwa wanawashurutisha watu waweze kuyatenda. Mstari wa 15 sura ya 23, na Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Kwa hiyo unaona kabisa huu ni mfano hai katika kizazi cha leo kwamba ole wenu, ole wenu wachungaji wanaohubiri neno la Mungu, kwa maana mnazunguka baharini na nchi kavu, mnazunguka katika visiwa, mnazunguka katika vijiji, mnazunguka katika miji, mnaweka mikutano, mnahubiria watu, mnahubiria uponyaji, wanapona kwa jina la Yesu. Lakini baada ya hapo, kadiri wanavyobaki katika kusanyiko lile ambao nyie mmeliandaa, wanakuwa wana wa jehanamu mara mbili katika kizazi cha leo. Ili ionekane kabisa wewe ni mtumishi wa Mungu, ili ionekane kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, umeitwa na Mungu, lazima ufanye miujiza. Ndio maana unaona kabisa hata mabango mengi ambayo yanahamasisha semina, wasipoweka kwamba kutakuwepo na uponyaji, watu wengi hawahamasiki. Hapa siongelee wachungaji tu, maana kuna wengine ambao wanaweza kusema sisi kanisani kwetu hakuna miujiza. Tunaongea mtu yeyote ambaye katika huduma yake anahitaji jina la Yesu. Yesu anasema watumishi wengi wanazunguka kuwatafuta watu ili waweze kuongoka, ili waweze kukulia wokovu, wazidi kumjua Mungu, lakini mambo yanaenda kinyume. Badala ya watu kuzidi kumjua Mungu, wanageuka kuwa wana wa jehanamu mara mbili kuliko wao wenyewe. Wachungaji wengi wapo katika taasisi ambao lengo lao ni kukuza taasisi, sio kuwafanya watu wengi wamjue Mungu. Na watu wengi kuna vitu vingi ambavyo wamewekewa kana kwamba ni ukweli, lakini ni uongo, ili waweze kuwafanya wana wa jehanamu kuliko hata wale wachungaji. Kwa hiyo ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wengi wanakuja kwa ajili ya uponyaji tu, unaona, sio kujazwa, sio kushibishwa, sio kusaidiwa ili waweze kujenga ile imani yao katika mwamba. Lakini sasa wao wanakuja kufata vile vitu ambavyo vinakizi matakwa, hitaji ya miili yao, utajiri, mafanikio, kazi, ndoa na kadhalika. Mwisho wa siku wanakuwa na hali mbaya ya kiroho mara mbili kuliko wale watu ambao walikuwa wanafundisha. Ndio Yesu alichomaanisha kwamba ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko nyinyi wenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta kabisa wachungaji wanapokuwa wanazunguka kabisa, watumishi wa Mungu wanazunguka kuwa tafuta watu ili waweze kupata wokovu, waweze kumjua Mungu. Wanatumia ujanja, wanahubiri habari njema iletayo tumaini, iletayo amani, iletayo wokovu, lakini wao moyoni mwao kabisa wanajishuhudia kabisa kwamba hawako katika Hawako katika lengo la kuwafanya watu waweze kumjua Kristo. Wachungaji wengi na watumishi wengi wanatamani kuwaona watu wanazidi kuteseka, kwa sababu mateso ya watu wale ambao wako kwenye yani dunia ambao wanahubiria, huo ndo mtaji wao. Ndio maana kabisa unaona wanahubiria uponyaji, wanahubiria kupata utajiri, wanahubiria kupata mafanikio. Kwao na kadiri watu wanavyoomba wanapewa matumaini feki, na wengine wanafanikiwa kupitia vyanzo vyao ambavyo nguvu zake hazitokani na Mungu. Mwisho wa siku wale watu hata vitu hata mafanikio yale ambao wanakuwa wameyapata wanawekewa masharti, wanawekewa masharti. Ndio maana unakuta wachungaji wengi na manabii wanaojiita manabii, mitume na manabii, ukitaka kwenda katika ofisi yake lazima kwanza kumuona, unakuta kwa mfano ni 50,000. Utakapopokea muujiza wako lazima ulipe labda 200,000, 300,000. Utakapopata kazi na nini lazima urudishe, wakimaanisha kwamba urudishe shukrani kwa Mungu. Mwisho wa siku wanapewa hata masharti ili muujiza ule unaoendelea kuwafanikisha waweze kufanya. Ndio maana watu wengi unakuta wameanza kutumia mwili, kutegemea mwili. Watu wengi kabisa wanaambia leta chumvi, leta udongo wa nyumba, leta vitu fulani. Hawajui kabisa hao wachungaji wametokea wapi. Mwisho wa siku mtu baada ya kukulia wokovu anajikuta kabisa ashaanza kuwa mwanga. Yani unakuwa mchawi mtakatifu. Yani unafanya vitu vya kiganga sawasawa na vile ambavyo mtu ameenda kwa mganga, lakini unakuwa umevibatiza. Unakuwa umevibatiza. Yani vinakuwa vinaenda kwa jina la Yesu. Ni kama mtu kuwa maarufu alafu akawa anatembea nchi za nje, lakini kwa sababu ya kuwa maarufu mchungaji na watu wanaamini kwamba huyu mtumishi ni mwema kabisa na hubiri habari njema, na hawana haja hata ya kumkagua hata kwenye mikoba, lakini wangeangalia katika mikoba hata kwenye Biblia kabisa zile, wanaweza kukuta tu hata dawa ya kulevya. Kwa watu wanatumia neno la Mungu kujinufaisha katika mambo ya mwili, lakini pia wanageuza watoto wa Mungu, wanageuza kundi la Mungu kuwa watoto wa jehanamu, kuwa wana wa jehanamu mara mbili kuliko wao. Ndio maana hata mtume Petro, mtume Paulo alionya wakati alipokuwa anataka kwenda Yerusalemu, lakini baadaye hatimaye aende Rumi. Unaona, aende Rumi. Kwao aliwaonya, anasema kwamba mimi napoenda hapa sitarudi tena, lakini jihadhari, kwa sababu nitakapoondoka wapo wengi miongoni mwenu watakaowaletea mafundisho yaliyopotoka. Ukisoma Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 28, Paulo anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake. Najua mimi, yani mimi Paulo, ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika nyinyi wenyewe watainuka watu wasemao mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni, mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Kwa huu ni ujumbe mzito, hususan kizazi cha leo, kwa sababu makanisa sasa hivi ni kama yamechanganyikiwa. Unaona, yanafanya yale mambo ambayo hawakupaswa kuyafanya. Mwisho wa siku wanageuzwa wao bila kujua wana wa jehanamu mara mbili kuliko hata wale wachungaji wanaowatumainia. Wapendwa, tuzidi kuweka imani yetu kwa Kristo, tuzidi kumtafuta yeye kwa moyo mweupe, na wale watakaomtafuta kwa moyo mweupe watampata.
Bwana na wabariki sana. Amina. Amani ya Bwana na iwe pamoja na roho zetu. Amina.